Wa mwanamuziki kutokea Afrika ya Mashariki Diamond Platnumz anaitwa Nasib Abdul ameonekana wazi pia kuendelea kuonyesha wazi, ameendelea kuonyesha wazi jinsi gani pia anapenda muziki na ni jinsi gani pia huenda amerithi kipawa cha baba yake cha kuwa mwanamuziki kutokana pia na baadhi ya vitu tu ambavyo pia ameendelea kuvifanya, ukiacha yale ambayo amekuwa akiyafanya kupiga vinanda na kuonekana kwamba anapenda sana muziki. Sasa hata suala zima pia la kushangilia limekuwa ni moja kati ya jambo ambalo pia limekuja kuwashangaza watu wengi na wengi wamependa vile ambavyo pia mtoto huyu amefanya. Unajua walipokuwa pia pale Zanzibar, wakati baba yake yuko stejini ana perform, kuna picha ambayo pia imepostiwa na bibi yake ambaye ni Bi Sandra. Picha hii iliyopostiwa na Bi Sandra imemwonyesha Nasib Junior akiwa anashangilia na akiwa ameacha pia mdomo wazi, ishara ya kuonyesha wazi kwamba anashangilia kile ambacho anakiona stejini. Alafu picha hiyo ikasindikizwa na caption iliyosomeka hivi: furaha ya Tom Kaka Nasib Junior baada ya kumuona baba yake stejini, ambayo pia imeelezewa na bibi yake akimaanisha kwamba Nasib Junior alikuwa anafurahi muda ambao baba yake yuko ana perform, muda ambao pia baba yake anafanya performance pale stejini, kitu ambacho pia kimekuja kuwafanya watu wengi pia wamefurahi na wengi wamefurahishwa na hiki kitendo ambacho pia kimefanyika. Lakini mwisho wa siku kitendo hiki pia cha Nasib Junior kuonekana kwamba anafurahia kitendo cha baba yake kwenda kuperform ndo kitu ambacho pia kimewafanya watu waendelee kuipenda hii picha na kufurahia hiyo moment na kusema kwamba yes, Nasib Junior ni real meaning of talent ambayo pia amerithishwa kutokea kwa baba yake ambaye ni mwanamuziki Diamond Platnumz. Hata ukitaka kutazama baadhi ya comments watu ambacho pia wamekizungumza ni vile ambavyo pia wanaonekana wazi kabisa kwamba wamefurahia, lakini pia nimeona kuna watu wengine pia nao wanazungumza vitu vya tofauti. Kwa mfano kama huyu Sarah Jones anasema kwamba huyu Nasib Junior ni star, lakini mnambrandi sana kuliko Nillan the first born. I hope hii haitamuaffect Nillan one day cause hata birthday hamumuishi. Kitu ambacho pia mtu ameamua kutoa dukuduku lake kwamba Nillan tayari ni superstar, lakini kama wanazidi kumbrandi sana na wanamtenga Nillan. Of course pia Nasib Junior ni star, lakini wanamtenga Nillan. Lakini watu wengine pia wanazungumza vile ambavyo pia wamevipenda. Kwa mfano kama huyu anaitwa Sadam Ramadhan, yeye ameandika mtoto mzuri na vile pia ambavyo anampenda baba yake hadi raha. Alafu pia nimeona comment ya Juma Lokole hapa amesema katisha. Of course pia imekuwa replied by Mama Dangote, yeye mwenyewe amesema sana hivyo, amekubaliana na hicho kitu. Lakini pia kuna mwingine pia huyu hapa anasema wekeni kwenye kalenda ya familia ama Wasafi, anaitwa Fatma Yusuf, hicho ambacho pia amekipenda. Lakini pia AC Roy Jemi ameandika like father like son, hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini kuna huyu anaitwa Debbie ameandika huyu ndo atarithi uimbaji wa babake, mnaongea mnakosea, huyu ni babake kabisa. Umeona eh? Yani kwamba ni Diamond Platnumz kabisa kabisa. Lakini kuna huyu mwingine anaitwa Cindy ameandika as Kenyans in law we are happy for our Nasib Junior. Umeona ni kama shemeji yake kutokea Kenya, wanamfurahia pia Nasib Junior. Lakini pia nimeona Quiz Msafi ameandika hapa ndo Mondi kapata mrithi wa kweli. Hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia huyu mwingine anasema na huyu mtoto atakuwa ni msanii hivyo. Lakini pia ndio kitu ambacho pia na yeye amekiandika. So ukitaka kuangalia watu wengi wamefurahishwa na kitendo cha Nasib Junior kuonekana kwamba anafurahi na anapenda kitu ambacho pia anakifanya baba yake ama anapenda sana muziki. Kwao ni wengi wameibless na kuipitisha hii kwamba Nasib Junior atakuja kuwa ni mwanamuziki na yeye ndiye ambaye atakuja kurithi kipawa cha baba yake kama ambavyo pia baba yake alivyo na kama ambavyo baba yake yupo. Basi ni moja kati ya jambo ambalo pia litamfanya na yeye aweze kuwa ni mtu ambaye kimsingi kabisa pia huenda akawa ni mwanamuziki kwa sababu ya vile vitu ambavyo pia amekuwa akiendelea kuvifanya na kuendelea kuwashangaza raia. Kitendo cha umri wake na kwenda kupiga kinanda ilikuwa ni moja kati ya jambo pia ambalo liliwashangaza sana watu, na hiki kitendo pia cha baba yake kuwa stejini alafu na yeye akawa anashangilia vile ambavyo anamuona baba yake, ni moja kati ya kitu ambacho pia kinaendelea kuonyesha wazi kwamba kweli ana talent. Lakini pia nimeona hapo comments za baadhi ya watu ambao wanasema kwamba wanamtenga pia Nillan, ambaye Nillan ni mtoto wa Diamond Platnumz, of course pia ni mtoto wake wa kiume, na wengi pia wanasema kwamba Diamond hamzimikii sana Nillan, huenda ni kwa sababu ya zile ambazo pia zimewahi kutokea kipindi cha nyuma kwamba mtoto huyu sio mtoto wa Diamond, ni mtoto wa marehemu Ivani ambaye ni marehemu mume wa Zari the Boss Lady, aliyekuwa mume wa Zari. Sasa huenda ni moja kati ya sababu ambayo nayo inapelekea kwamba Simba amekuwa naye mbali, lakini pia tuki back to the business, kitendo cha yeye Naseeb Junior vile ambavyo anaonyesha ni kitendo ambacho pia kinamfanya hata bibi yake ama baba yake kuendelea kuwa proud. Ukiacha tu hivi vitalent ambavyo inaonekana kabisa kwamba Nillan yupo navyo, kitendo cha yeye pia kufanana sana na baba yake, maana Naseeb Junior amefanana sana na baba yake, huenda ni moja kati ya sababu ambayo nayo inapelekea mpaka hata watu wao pia wa kwenye familia ama upande wa Diamond Platnumz nduguzo sasa namaanisha huenda pia nao ni moja kati ya sababu ambayo inawafanya mpaka wanaendelea kuwa karibu. Kipindi cha nyuma walikuwa wanamsema sana Bi Sandra jinsi juu ya kumposti sana Tiffah kwenye mambo yake, alikuwa anamposti sana Tiffah, amemposti mara nyingi sana Tiffah, lakini kwa sasa hivi imehamia kwa Naseeb Junior ambaye Naseeb Junior anapostiwa sana na bibi yake, na hapo bibi yake ndiye ambaye ameshare hiyo picha na kumwita kwamba Tom Kaka akifurahia alipomuona baba yake stejini, wakati pia Diamond ana perform kwenye uzinduzi wa uwanja wa Amani Abeid Karume pale Zanzibar. Naseeb Junior akiwa anashangilia, akiwa anafurahi kuonesha wazi kwamba anapenda, anakifeel kile kitu ambacho anakifanya baba yake mzazi ambaye ni Diamond Platnumz. So imekuwa ni moja kati ya jambo ambalo kimsingi kabisa ya watu wamelipenda na watu wanaendelea kulipongeza kutokana pia na mtoto huyu ya jinsi ambavyo inaonekana, na tayari wengine wamekili kwamba Naseeb Junior tayari ni superstar, so hata kama wanaendelea kumbrandi, lakini tayari ana ustaa na ana nyota fulani vya ustaa, kwa sababu ni mtoto ambaye anapendwa na watu wengi sana na wengi wanamzimikia sana. Mashabiki wa Diamond Platnumz wanamzimikia, mashabiki wa mama yake Tanasha Donna wanamzimikia vile vile. Yani ni mtoto ambaye kimsingi upendo ambao pia anaoonyesha kutoka kwa watu ni kitendo ambacho pia kinawafanya watu wengi pia wapende vile ambavyo pia anaonekana. So tutaendelea kuona kwenye kipaji chake Naseeb Junior, ama tutaendelea kuona pia akiendelea kufumbua baadhi ya vitu ambavyo vitamfanya watu waendelee kuona pia ana talent na ataweza kumrithi baba yake vile ambavyo pia baba yake yupo. Yote kwa yote, sisi tutaendelea kukuletea na kukuwekea hapa kupitia Marjo Media. Asante kwa time yako na company yako wewe ambaye umeendelea kutufuatilia kuanzia hapo ambapo pia tumeanza. Mimi naitwa Mshamari na hii hapa ni Marjo Media. Kama bado hujasubscribe, hakikisha umefanya hivyo ili tuweze kwenda sawa zaidi.